KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Sevu Stadium imeshindikana dakika 90, lakini sio tabu. Tuende kwenye mikwaju ya penalty tukamalizie mchezo, lazima apatikane mtu leo. Ni hatua ya 16 bora, mchezo wa 53. Nani kuibuka bingwa siku ya leo? Mimi sijajua. Ni Manakali dhidi ya Giraffe. Wavaliaji wa njano na nyeusi ni Giraffe, lakini wavaliaji wa kijani na nyeupe yao ni Manakali wakiwa kwenye magoti. Na wa kwanza kuwawakilisha Mana Vurba ni Masa Masa, ukubwa wa dawa, mbele ya kijana mdogo sana Papi Ramadhani. Nani kuonyesha ubingwa wake? Nani kuonyesha tambo zake? Hebu kaza macho bana. Hii ni Kasaco Media. Ameruhusiwa na mwamuzi Masa Masa, vipimo vingi sana mbele ya Papi Ramadhani. Nani kuibuka? Papi Ramadhani, Papi! Papi nenda kwako wewe na mimi naweka mpira kwangu mimi. Ni ukubwa dawa unafanyika hapa Sevu Stadium. Ni Masa Manakali Vurba akiongoza 1-0 kwa upande wa Giraffe. Anakwenda wa pili wa Giraffe kupiga penalty ya kwanza, Manakali imeshajaa kwenye wavu. Sasa mpigaji wa pena ni mzee wa kuchomekea, lakini kipindi cha penalty ametoa uchomekeaji wake isi. Ili ujue kama ni kazi ya moto. Ni Francois kuandika bao la kwanza, aiza mkwaju wa kwanza kwa upande wa Manakali na kuwa sare sare. De Gea na Francois, nani kuibuka mshindi? De Gea golini, Francois kwenye swala zima la upigaji, bingwa kwenye hatua hii. Anasubiri kipenga Francois na kimesikika, anakwenda Francois wa Giraffe. Giraffe yupo mgongoni mwake. Francois kaka mzazi, Francois amelokota kunyavu. De Gea ni pale pale alipotoka na imewekwa penalty ya Francois. Pongezi kubwa sana kwa mwamba huyu, amefanya kazi ya kutukuka kwenye uwanja wa Sevu Stadium na itakumbukwa siku zote za maisha. Sasa upande wa pili ni Mana Vurba, ni mzee wa visiki namba 12 Mwite Seba, mzee wa visiki mbele ya Ramadhani Papi. Nani kuwa star? Je, ni Seba wa Manakali au Papi Ramadhani wa Giraffe? Kila mmoja kutetea engo yake. Sasa kipenga kinasubiriwa cha mwamuzi ili kuamua. Seba ameruhusiwa mguu wa kushoto, mguu mbaya sana huo, mbele ya Papi Ramadhani. Seba imekula chuma! Penalty ya Seba imekula chuma na kurudi ndani ya uwanja, lakini haina faida. Tayari ukubwa wa Papi Ramadhani umeonekana na Seba kuogopa na kuweka pena nje na sio kwenye nyavu. Lolote lawezekana kwenye uwanja huu, lakini kaza macho vyema. Sasa ni Kiza kupiga pena nyingine kwa upande wa Giraffe, ameshindwa Manakali, ameruhusiwa Kiza kuandika bao. Kiza mbele ya De Gea. Gea! Kiza naye ameweka nje. Si Kiza si Seba, wote amechagua kuweka nje. Mambo ni sare sare. Sevu Stadium kimenyanyuka na kimewaka vyema kabisa, ndo kumekucha. Anakwenda kupiga mchezaji mwingine wa Mana Vurba ambaye ni Rashidi. Isivyo bahati kwa Kiza, mambo yameenda sawa kwa upande wake, ni ingizo jipya akitokea sabu, lakini kwa penalty ameiweka nje bana, nafasi ya dhahabu. Sasa ni tuta lingine sasa likisubiriwa, tuta la tatu kwa upande wa Manakali ni Rashidi mbele ya Papi Ramadhani. Nani kuibuka star? Ni Papi Ramadhani golini au Rashidi? Mita chache nyuma anasogea Rashidi toka Manakali. Manakali ipo mgongoni mwake. Rashidi amemdanganya Papi Ramadhani na kumwambia chagua engo yako na mimi nachagua engo yangu. Hiyo ndio kazi ya watu wa Mana Vurba, wakicelebrate kwa kiasi kikubwa mno.
Na kufurahia mno mfungaji wa mkwaju wa penalty ambaye ni Rashidi. Pena nyingine inapigwa na golikipa wa Giraffe Papi Ramadhani mbele ya golikipa mwenzie ambaye ni Degea Etolo. Magolikipa wawili hawa sasa. Etolo aliusaidia kuupa Kapa na kuelekea kwenye wavu, lakini hajautoa nje. Ni Kampani pekee, lakini kutoa hawezi. Lakini anatoa pongezi kubwa sana kwa kuifuata penalty yake. Assistant captain yuko pale kutaka kuandika penalty nyingine kwa upande wa Vuruba Mana Kali. Assistant captain 10 mgongoni, Amisi Dieudonné. Ukiona mtu amepewa kitambaa na 10 mgongoni, sio kazi ndogo, ni kazi ya ziada anayoifanya uwanjani na ukubwa wake pia. Anaitwa Dieudonné toka Mana Kali, wavaliaji wa kijani na nyeupe. Kung'aa siku ya leo ni nani kwenye jua la ushindani kwa watoto wadogo championship? Yuko pale Dieudonné, kipenga kimesikika, anasogea mita chache nyuma. Dieudonné amechagua engo. Dieudonné amemdanganya mtu pale. Papi Ramadhani hajaelewa na hajaona ile pena kabisa, badala ya kuipa kampani na kuelekea kwenye wavu. Sasa ni sare sare pande zote, kumeshindwa mmoja Mana Kali, kumeshindwa mwingine Giraffe, lakini kwa upachikaji wa mabao wote wamepachika, ni wawili wawili wamepachika, lakini mwingine mmoja ameshindwa. Yuko pale Ushindi Lomona akiutengeneza kwa kiasi kikubwa sana mpira ule, amekuwa na kazi kubwa sana kwenye dakika 90 Ushindi Lomona, lakini penalty pia ni kazi kubwa kupitisha timu yako. Gea mbele ya Rashidi na ni kuibuka star mita chache nyuma, Ushindi Lomona, Ushindi Lomona amemdanganya Degea na kupigwa longe pass ambayo imekaa vyema kabisa, rula ile kwenye wavu na wavu ukaitika ukapasigino mwamuzi kwamba nimeshapokea huku baba, weka kati tu we. Maliki 17, ingizo jipya aliyemtoa Alex ni kuandika bao la mkwaju wa penalty kwa upande wa Mana Vurba. Maliki hamua kitu baba. Papi Ramadhani kung'aa, aya Maliki kung'aa. Kaza macho kaka, kaza macho, kaza macho zidi ya Giraffe. Malik anaupeleka. Malik, I say ni mateso makali ameyapokea Papi Ramadhani. Malik ni kichwa kingine kabisa, ni kazi nyingine kabisa. Ukimwona tu sema leo kazi tunayo. Amemhamisha vikali sana Papi Ramadhani. Sasa pena nyingine inaenda kupigwa na namba 10 ambaye ni Ebengo toka Giraffe, ni kuandika bao au Degea kusave. Mpaka sasa kuna golikipa ameshadaka mpira kwenye mkono wake, bali ubora wa wachezaji ni mkubwa kuliko golikipa. Gea mbele ya Ebengo, uwanja mzima uko hapo kutazama mapena teza mikwaju hii, kila mtu anakaza macho vyema vyema kabisa. Kipenga kimemsika kimruhusu Ebengo mbele ya Gea. Ebengo lazima tunafajia fajia tu, tunafajia fajia, lazima tupite siku ya leo, lakini ni kazi nzito sana. Ebengo amepiga penalty nzuri kabisa na ya kutukuka. Sasa ni kipindi cha Evariste kwenda kupiga penalty nyingine, penalty ya uamuzi kwa upande wake. Evariste yuko pale kutaka kukiamua timbwili hili liishie wapi, ni Giraffe bingwa au ni Mana Vurba bingwa? Kaza macho bana, kaza macho, tushuhudie. Evariste nyuma boli akisubiri kipenga cha mwamuzi. Evariste dhidi Ya goalkeeper Papi Ramadhani, akili nyingi sana kichwani, amepewa wadhifa na Mana Kali. Evariste, Evariste, ni kazi ya kuwadanganya magolikipa tu Sefu Stadium, na wanadanganyika mno. Celebrating ambao ni nzuri kabisa na safi kwa upande wa watu wa Mana Vurba, wanafurahia kwa kiasi kikubwa mno kazi hile. Sasa kwa namna fulani ya maelekezo yanatoka pale kwa wachezaji wote wawili, ingizo jipya na Gea ambaye ni Saido, 17 mgongoni, 17 mgongoni toka Giraffe, yellow na nyeusi ndo uzi wao mbele ya Gea. Mwite Dunia Asokolo akijishika kiunoni. Dunia kuiona dunia kuwa chungu waweza kuwa bora zaidi ni siku ya leo hapa Sefu Stadium. Dunia hana muda kwenda mbali bana. Watu tushamuelewa golikipa maana kali ni wa kawaida sana. Ni golikipa maana kali ni wa kawaida sana. Hakuna muda kusogea hapo popote pale. Celebrating ya kimya kimya kwa watu wa Giraffe. Hawahitaji shida na mtu. Wanahitaji wamalize mechi mapema mno. Sasa anakwenda namba 3 wa Mana Kali Mana Vurba ambaye ni Ferdinando Mtafuni. Ferdinando Mtafuni kuweka kambani au kuweka nje. Maybe Papi Ramadhani kusave. Kaza macho, kaza misuli. Fernando 3 mgongoni mbele ya Papi Ramadhani. Kipenga kimesikika baba we. Maana kali ipo mgongoni mwako Fernando. Ferdinando! Imesikika chwa kwenye wavu. Penalti kikatili mno. Mtafuni anaonyesha maandishi hayo. Mtafuni na kufanya kitu kibabe sana. Anaitwa Mtafuni Ferdinando. Congratulations. Anaibuka mwamba mwingine 5 mgongoni Gelshom. Huku timu ya Giraffe ikiwa mgongoni mwake. Gelshom kuamua mechi ya leo, kupachika kwenye wavu au Gea kutoa. Gelshom ameinua mikono juu, anakwenda Gelshom. Gelshom! Dadek! Celebrating hiyo ile kufanyika pale Benjamin Mkapa kwa mnyama fulani hivi, Patience Mabululu. Watu wa Simba kutoka kama Sauli jamaa ndo wanajua kucelebrate kwa kiasi kile, kama golire fulani hivi. Amefanya hivyo tena, namba 5 mgongoni Gelshom. Merci mwingine huyu kwenda kujua hatima ya Mana Kali itakuwaje, huku timu ikiwa mgongoni mwake. Mwite Kiza Merci, 27 mgongoni. Merci amejitokeza. Merci Kiza toka Mana Vurba kuamua pena, ni mguu wa kushoto, mguu mbaya sana, mguu hatari. Merci Kiza. Magolikipa wa leo hatujui amelala wapi. Ni wani kuhamishwa hamishwa tu na wanakubali kuhama. Penalty amazing. Sasa ni maombi makubwa kwa Mana Kali kumuomba Gea. Hey baba Gea, baba mzazi, amua mechi hii tuvuke baba mgazi Gea. Anamwambia tulieni, tulieni, nitafanya kama mlivyoniagiza. Je, ni Gea kufanya au ni Bridgman kuamua mechi ya leo? Fadhili Joseph kutoka Giraffe Bridgman, timu ikiwa mgongoni mwake, alifanya kazi ya kutukuka dakika 90 huyu jamaa. Je, kwenye pena itawezekana kwa Bridgman Fanuel Joseph kuipeleka Giraffe mbele au kuibakisha hapa mbele ya Gea? Golikipa mzoefu sana wa Mana Vurba. Kumbuka ameshaombwa na wachezaji wenzie kwamba baba mzazi, hii moja tu itatutosha sisi watu wa Mana Kali.
Hesabu nyingi sana kwa wachezaji wote wawili, nani kung'aa? Fanueli, super save! Ah! Super save ya mwisho imefanyika Save Stadium. Imenyanyuka, mashabiki wa Manavurba wamenyanyuka pakubwa mno. Asante kwa kushiriki Giraffe, asante kwa kujumuika Giraffe. Mmekuwa na kazi kubwa sana mlioifanya, mmefanya kazi ya ziada, lakini Manavurba ni kiwembe kila chana chana na kimechana vyema, vumbi kali inatumika. Save Stadium hapatoshi, Save Stadium kimenyanyuka, wamesonga mbele Manavurba kwa mikwaju ya penalty, na ameonekana kwa kiasi kikubwa sana golikipa wa Manakali na kupangua penalty ya mwisho na kufanya kikatili mno. Asante Manavurba, asante Manakali, ni kazi ya ziada. Tusonge mbele kwa mechi zingine zijazo. Mimi ni Filsoni Monasi el Profesa Amosi, niite Mwamba wa burudani. Leo niko na Sele Mwamba hakikisha quality na kufikia vyema kabisa. Mashabiki Manakali ndo wao sasa kimesimama waki
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.